Nadhani kuna chochote ambacho unaweza ukazungumzia kuhusiana na Yanga yako?
Before ya kuzungumzia Yanga nilitaka niweke sawa kwanza hawa wote vijana. Huyu ni baba yangu lakini kijana wangu. Huyu Dosa ni kijana wangu ambaye upcoming, sijui unanielewa, kwa sababu anaeleweka anachokizungumza sasa hivi. Lakini nikija kwa baba yangu hapa ambaye nimemfundisha mpira mwenyewe, lakini ana mazungumzo ambayo ana crossover. Unajua sisi Waislamu tunasema mawaidha ni yale machache ya mtu ambaye kwenyewe, usio kuongea sana. Sasa huyu Mzalamu ni muongeaji sana. Sijui umenielewa? Mimi nianzie sehemu moja ambayo soka letu la Tanzania lilipofikia, kwa sababu ukiangalia Yanga, ukiangalia na Simba. Mimi nianze kwenye assessment. Tufanye previous ya subiri ba, mimi si nimenyamaza.
Bwana samahani kidogo. Umeniambia mimi baba yako Mzalamu, unaona kwa kabila gani? Ngoja niweke sawa.
Mimi Mwabeshi.
Umekiri mbele ya kamera kwamba huyu mi baba yangu, alafu ukasema kwamba Wazalamu wana asili sana kufanyaje?
Mimi Mwabeshi.
Na kuongea.
Sasa hiyo ni uongo, ni uongo she.
Kama mimi ni baba yako huko kweli, kama mimi unakiri ni baba yako, unaona kwa kabila gani?
Subiri. Umeamini kama ni uongeaji? Niachie basi mic kwanza.
Ngoja kabla hujaongea.
Mimi Mwabeshi.
Wewe Mwabeshi. Kwa hiyo kama wewe Mwabeshi mimi sio?
Sasa baba kwa nani? Au upande gani?
Sasa wewe mimi baba yako upande gani?
Bwana tuendelee. Nitalifafanua hilo. Usiondoke, usiondoke Kisugu. Umenielewa shehe wangu eh? Mimi nafikiri tuanzie kwenye assessment za previous. Tuiangalie Yanga ile ya Nabi. Sijui umenielewa. Maana huyo wewe Kisugu usiondoke. Uje hapa. Umenielewa mzee? Tukifanya assessment ya Nabi wakati anakuja, kwa kumbukumbu yangu, Nabi kwanza alibezwa sana. Anatoka Al Hilal kwamba kule kafukuzwa mechi Mkapa kadhaa tu anakuja hapa, huyu huyu Kisugu muongeaji kabeza sana. Umenielewa? Kaja kwa coach Yanga pale. Before ya hapo tunafanya assessment ya wachezaji, tunamchukua Mayele hivyo hivyo. Mayele sijui kule ni ananipa status ya kutoka AS Vita, mwangalie nani yake, sijui pancha sijui nini. Tunamchukua Juma Shabani. Yaani kila mchezaji. Sijui umeelewa? Sasa kipindi hiko mimi nikimwangalia Engineer Hersi nikamwangalia na umri wake nikasema huyu kuna vitu anakuja kufanya Yanga. Ni kumpa time tu na kuwa wavumilivu. Matokeo yake Yanga tumekuja kuwa mabingwa. Wachezaji hao wao. Huyo huyo Mayele ambaye alikuwa anamzungumzia kusema sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji wa kawaida, ndo kaja kuwa MVP. Ndani na kadhirisha mpaka out of the country. Sijui umenielewa? Sasa ifike mahali mwenye sifa yake umpe, hata kinafiki, si unanielewa? Yaani hata ile kinafiki unataka umpe sifa yake. Sasa nikiangalia Yanga ile ambayo imefanya assessment ile, imemfukuza mwalimu ambaye ameondoka, mwalimu ambaye kaleta mataji yale ameondoka. Amekuja mwalimu namna gani? Angalia mwalimu ameleta namna gani? Si umeelewa? Benchi la ufundi lile lile la kina Helme, wale walimu wa viungo wanaondoka, angalia mwalimu wa kiungo amekuja namna gani? Si umeelewa? Angalia assessment ya ndani, anatoka sehemu ambayo anatoka Juma Shabani, angalia waliomleta. Si umeelewa? Sehemu anatoka Bangala, angalia waliomleta. Aziz Ki, Nabi alikuwa anamwanzisha bench. Umeona bwana? Sasa hivi anaanza, angalia mambo anayoyafanya msimu wake wa pili huu. Kuna kitu anataka ku prove. Sasa kiukweli ukiangalia na ukisikiza maoni ya ndugu zangu hapa, kuna baadhi kama ni kuivunjia heshima Yanga. Mimi sikufichi, naangalia mpira nikikaa na Simba wale wenye akili zao timamu, nakwambia brother, hii Yanga hii achana nayo. Hii Yanga achana nayo. Yaani unaona kabisa hii Yanga inafika mbali na ile falsafa ya kufunga mtu mmoja kwa maana goal getter kama Fiston Mayele, falsafa ya Gamondi sasa hivi kila mtu ashinde. Umeelewa? Kila mtu ashinde na magoli mengi. Vichwa vinawauma. Vichwa wanashindwa kusema tu mwalimu mbaya kama walivyosema kwa Nabi. Vichwa vinawauma. Sasa ifike mahali mwenye sifa mpe sifa. Na ukitaka uongee sport, ongea sport kwamba bana hii nyeupe, hii nyeupe. Useme nyeusi kama sasa hiyo ndo ana shida huyu ndugu yangu, baba yangu Kisugu wewe. Simeelewa? Ana kind ya kubadilika badilika kama hujamuelewa. Yaani anaweza akasema hivi akatoka hivi. Haikuwahi kutokea labda sasa hivi mwaka ambao yeye ameisifia Yanga. Yanga tumefika mpaka finali, anasema tumeingia kwa fluke. Kwenye ligi anasema tumeingia kwa fluke. Sasa fluke maana yake nini? Mpira unaonekana kila mtu anaona. Wewe unasema ubahatishaji ule rafiki yangu. Mimi kuna mwaka mbona Simba nishaye kuisifia hapa. Na unajua na Klaus hapa naisifia Simba imefanya mazuri ile akina Mugalu ile. Simba inampiga mtu 4 inampiga ngapi? Inaonekana na ile ndio imesababisha Simba apate renki ya kuingia nafasi ya ngapi? Si umeelewa? Yaani kwa status ile ndo ambayo hizi kelele za namba 8 ngapi anatusumbua nazo. Na nafana Simba ile. Lakini akumbuke Yanga tulikuwa 78. Angalia gap ambayo Yanga imevuka sasa hivi. Imepunguza karibuni pointi nani, amini pointi kama 52.
Sikumbuki vizuri sasa hivi tuko nafasi ya ngapi. Sasa ni issue ya kushtuka kwamba huyu katoa 52 hizi. Je, mwaka huu atakuwa ngapi? Anaweza kuja kwa namba 4 ukabaki na namba 8 yako ushapitwa. Sijui umenielewa? Ni kitu cha kushtuka. Kwa hiyo mimi nilitaka niliweke wazi hilo kabla sijakuja kwenye uchambuzi ambao wa ndugu zetu. Sikufichi assessment iliyofanywa Simba mwaka huu kupitia msemaji wao wa Mediari wamefanya kwa siasa. Hakuna wachezaji pale. Sijui huyo Ngoma tumemuona. Nakwambia na noti ya maneno. Si umeelewa? Kwa sababu yatabaki haya. Yule sijui Klamo, kwa sababu huyo Klamo MVP wa Ivory Coast ndio yuko Yanga. Nafikiri unamjua ni nani? Yaani sisi tuna MVP ambaye amechukua nani, ambaye alikuwa competition na huyo mchezaji wao. Yuko Yanga. Hilo unakataa. Sio, unaelewa? Sasa usajili uliofanyika Simba mwaka huu, kubali kataa, na baadhi ya Simba ambao wana akili zao wanaelewa, wanakuambia kabisa blaza, hapa kuna siasa, hamna wachezaji. Angalia uchezaji wa Simba unavyocheza. Angalia formation ya mwalimu anaopanga. Ndio maana sasa hivi unakuta kuna ugomvi kati ya watu wanamzungumzia Juma nani Mgunda. Kwa nini? Kwa sababu anaona huyu mwalimu mbona kama hamna kitu. Sasa hiyo itakuja kuprove mechi za ligi hazifiki hata 10, unaweza kuniambia. Kabla hata hii ya Super League. Yaani huku mbali. Kwa sababu huku tunaona mapema kabisa, kwa sababu unacheza na mtu ambaye ukiweka status mbili tu, ukiachilia na useme namba 8, hiyo tuitupe kwa sababu bwana mdogo amefafanua namba 8 kwa namna gani. Sio, unanielewa? Status ya wale Waarabu wenyewe unaiona tu. Budget ya timu na angalia budget yao ya wachezaji wao shilingi 50 50 wa siasa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukija kwenye ligi Simba tunawapa mechi kama 10 au 15. Jibu utalipata, au lesi ya hapo utalipata kwamba reference leo hii anaizungumzia ya ngao ya jamii, wakati zamani alikuwa anasema ile mbao. Mimi nimemshangaa sana, nimesikitika. Ile mbao unaizungumzia leo hii ndio ambao walipiga nao picha, mpaka nafikiri leo ulipiga picha, eh? Si uliomba ile? Kila mchezaji kapiga nao kwenye chumba. Si umeelewa? Ambao Yanga zote walikusanya hizo akasema wamechukua kwa fluke. Sasa hana cha kuzungumza, lazima azungumzie ile. Si umeelewa? Sasa tunaenda kwenye NBC. Na ukiangalia ile mechi ambayo tumecheza nao kimpira unaona kabisa yani, kwa sababu kuna muda ndele na kuwepo. Unajua maana ndele? Ehe, ndele. Yaani Simba ile game ukiangalia kama tulivyotoka finali na Waarabu ile kombe. Yaani tumefungwa kwa sheria, lakini unaona mpira ucheza Yanga, hatuwalaumu wachezaji, yaani tunaona sisi ma champion. Na kuna baadhi ya Waarabu wenyewe wanaona kabisa mpira uliopiga Yanga. Mimoshi minini watufanyia zote, lakini unaona kabisa mpira uliopigwa na ndio mpira uliopigwa Tanga. Yaani Yanga unaona kabisa wanacheza kiformation, kiakili, yaani kila mwenye namba yake. Watu wanapanda wanashuka. Ukiangalia Simba yani kama nakumbuka mwaka mmoja ilikuwa finali ya kina Drogba, Chelsea na nani na Barcelona. Yaani hao Barcelona kila saa wako Chelsea, lakini tena kwa bingwa ya Drogba, unaikumbuka anafanya kosa alafu ana equalizer. Sasa ndo Simba ilikuwa ile. Sasa sisi Yanga tupigi kelele. So wapigaji sana kama unavyoona usajili wao ni kimya kimya. Umeona bwana? Hao wanaopiga kelele na mediari wao, muda si mrefu utakuja kuona ambao mimi nimekwambia. Naam.
Okay, tuje hapo sasa kuelekea mechi za kimataifa. Kwa upande wa Yanga dhidi ya Al Merrikh, lakini pia kwa mtani wako dhidi ya Power Dynamo pamoja na hii ya Super League, Africa Football League.
Kama walivyosema wenzangu hapo, hii ni Champions League, ligi ya mabingwa. Usibeze kwa sababu eti yule nchi yake na vita au sio kafanyaje. Sisi hatuelewi hiyo. Tunaangalia alopangwa na nani. Tulipangwa na Zalani mwaka jana, unakumbuka eh? Oh, wale wamekuja kwa mkokoteni. Ah, sisi hatuangalii hiyo, wamekuja kwa mguu, wamekuja kwa nini? Sisi tunacheza nao, tumewapiga goli 9, unakumbuka eh? Hata hawa umeona bana, kashaanza kujiami kwamba tumepoa mchekea. Yaani ashaanza kuweka nani. Kwa hiyo anajua bisa Yanga inaenda kushinda. Sasa ukisema hivyo na maana kuwavunjia heshima waliopanga ratiba, au sio bwana? Umezungumza kuhusu Giant yeye na Al Hilal, ndio? Angalia status hizi mbili. Unaona kabisa moja iko hivi. Sijui umeelewa, moja imepanda, moja ukiachilia kwa huo ukubwa ambao anausema wa namba, lakini status yenyewe ukiangalia tu unaona. Hata mwanangu mdogo ukimuuliza tunakwambia. Umeelewa? Kwa hiyo game ya Yanga na Al Merrikh sisi tunakucheza mpira, hatuangalii hivyo, na kwa uwezo wa Mungu inshallah kama tulivyokuwa na target yetu, kwa sababu target yetu ni kufika nani makundi. Tukivuka alhamdulillah, kama ilivyokuwa mwanani ilivyokuwa Confederation, target yetu ilikuwa nani kufika nani makundi alikadhalika, si ndio? Lakini tumeenda finali, lakini mimi najiona kama tulikuwa mabingwa kabisa. Kwa hiyo tukivuka no problem, lakini kwa Yanga ambao unaiona sasa hivi huwezi kusema kama alivyosema ndugu yangu kwamba itakuwa ni fluke kwa inavyocheza. Tukija kwa upande wao wanaoanza nao Power Dynamo, Power Dynamo ni mzuri ukiangalia kwa historia yake, lakini kazi itakuwepo kwa Simba ambao unaiangalia ile Individual kila mchezaji kazi itakuwepo, tusubiri. Japokuwa mpira dakika 90 na wanaanza kule nani, basi tusubiri. Yeah.
Useme kwamba hiyo mechi huenda mtani wako akapoteana hapo.
Kabisa. Kwa sababu gani? Nikiangalia Simba mimi nipa, unajua mimi mwana sports, unajua. Mwana sports, yani nikisema hii nyeusi nyeusi. Mimi hata Yanga yenyewe ikikosea nasema. Mara kibao hapa na watu mashahidi. Simba ninavyoiona sasa hivi mimi hainipi nani yoyote. Na namwambia Lisa Kisugu sije ukasema, kwa sababu mwaka jana aliongea masuala ya rushwa, nikamwambia nitakupeleka TAKUKURU uanze kuchambua hiyo rushwa anapoa kina nani na utuambie Yanga hii wewe, kwa sababu kila kitu kinaonekana. Mpira unacheza Yanga hii unaosema, kwa sababu Yanga imepiga mataifa matano bora, mataifa makubwa. Tumepiga South Africa, tumepiga Misri, tumepiga Nigeria, tumepiga Tunisia, yaani majanti ya wote. Alafu unasema ni fluke kweli? Wewe ni mwanamichezo? Sasa kwa mimi mwanamichezo nikisema hii nyeusi nyeusi, umenielewa? Kwa Simba nayoiona ile sijui, japokuwa mpira dakika 90 niweke angalizo, lakini sijui. Hainipi hope yani.
Bwana, ni maneno ya mwananchi huyo Juma Mwamba, amemaliza kwa staili hiyo. Shukrani.